Wateso hoye! Nione salamu za baba, salamu za baba. Wateso, nyinyi mnajua mimi mmoja wenu, si mnajua hiyo? Na nilikuja hapa 2022 kuja kutafuta kura ya ODM. Nataka nimshukuru nyinyi mlipigia Oku Kaunya kura ya ODM. Nataka mshikilie hapo, mnasikia? Mshikilie hapo na kushikilia hapo ni kuona ya kwamba watu wetu wanaingia kwa chama chetu cha ODM. Ndio kwa sababu tuko hapa. Na nyinyi mkitaka muwe na sauti katika county government, naona mna complain mpaka mlete wabunge wengi wa MCA kwa ODM, ibaende wapi? Busia. Waangalie mambo yenu kule Busia, na pia kule Teso South mlete mbunge wa ODM aungane na Oku Kaunya kule Nairobi, ndio mpate vitu mingi. Mnasikia hivyo? Kwa hivyo mshikilie hapo na baba Raila Amolo. Mimi kama deputy party leader na waheshimu watu wa Busia, kwa sababu nyinyi watu wa Busia, nyinyi ndio wengi sana ambao wamejisajili katika chama cha ODM. Mumpigie makofi. Nyinyi ndio namba overall Kenya mzima, nyinyi ndio namba. Mshikilie hapo hapo hapo. Na mimi sasa nikisimama hapa, mnakumbuka wakati baba alikuja hapa alisema watoto watasoma kuanzia standard, kuanzia nursery mpaka university. Saa hii mnapata shida kwa sababu hakuna pesa ya basari ya kupeleka watoto wenyu shule. Na wako wengine hapa walikuwa wanapigia UDA kura. Mnasikia hiyo? Na tulikuwa tupate elimu ya bure. Na hii mambo ya kuongea saa yote kwa judiciary tunataka ikome. Wawache judiciary ifanye kazi yake, kwa sababu hao pia wana kazi yao. Mnaona kama huyo deputy president vile anaongea, sijui huyo mwenyewe alisoma wapi, ajui kazi ya judiciary ni kazi gani. Kwa hivyo nataka nyinyi msimame chini ya Raila Amolo Odinga, chini ya ODM 2027 tuingie se. Karibu Baba Raila Amolo Odinga.